Tuna mgodi, tuna kiwanda tunakoenda. Vihatarishi vilivyopo, mojawapo ni magari, mmeona mitambo, kelele, kuna pia vumbi, lakini pia kuna watu wanaofanya kazi sehemu za juu. Kwa mfano kama unapanda unaweza ukaanguka, lakini tunachofanya sisi tunafanya kitu kinaitwa engineering control. Sisi PPE ni last resort. Baada ya kufanya kila kitu, maana yake tumeweka vizuizi, lakini PPE ni ya mwisho kabisa. Huwa tu recommend, tuna recommend kuzuia kabisa kabla ya PPE.
Kwenye maeneo ambayo kuna uzalishaji, lazima tutafute either teknolojia ya kisasa, kwa sababu wale watu wanaofanya kazi kule wako too much exposed kwenye dust. Nimeweza kuona vumbi kila maeneo nilikuwa nikikwangua. Wako kwenye vihatarishi kwa sababu kuna magonjwa mengi yanayotokana na mfumo wa kupumua hewa. Na ndio maana umeona mtu wa WCF anasema kuna claims nyingi Watanzania wanaenda kudai baada ya kufanya kazi hapa, na maeneo yale mmeweza kuona mashahidi nyewe wenyewe, wafanyakazi wamefanya wengi, aliyefanya miaka mingi ni miaka miwili mitatu. Maanake ni kwamba lile eneo sio rafiki kwa kazi. Vumbi ni nyingi na inatoka ile ni simenti. Sisi wenyewe umeona tumejikuna macho hapa na kukohoa kidogo na nini. Kwa hiyo inawezekana nikawa sio changamoto ya nyinyi, labda mjakusudia, ni ya mitambo au nini, lakini tufanye sasa, na nitoe agizo kwa kiwanda kuona namna bora ya kurekebisha lile. Lakini pili, kuangalia sophisticated machinery na innovation na creativity zilizofanyika leo za duniani, kuangalia best practice ya viwanda vingine, wamepunguzaje madhara yanayotokana na vumbi kwa wafanyakazi wao. Na zaidi ya hapo, kama wakati tunalitatua hilo, basi watu wetu wale muwape barakoa. Umeona kuna mtu pale ana barakoa sio ya miezi 6 ile, haiwezekani kuokoa afya yake. Tunaua. Leo atafanya kazi, anaondoka, anakuja mwingine, kiwanda kinaendelea ndio. Lakini hawa Tanzania mnatuzalishia vijana, lakini nguvu kazi ya taifa ambayo ni duni haiwezi tena kufanya kazi. Mnatuzalishia wagonjwa, tunazalisha wale watu wenye ulemavu. Sio kusudio letu. Basi ulemavu utokee kwa bahati mbaya, lakini sio kwa jambo ambalo unaweza ukaliona. Kwa sababu sio wote walemavu watarajiwa, lakini sio kwa bahati mbaya, iwe kwa bahati mbaya, sio kwa namna ambayo tunaweza kuiona. Kwa hiyo maeneo hayo niwaambie, na ni agizo langu kwa kiwanda kwa kweli, mjaribu kufanyia kazi jambo hilo. OSHA mfanye kazi sambamba nao. Na agizo langu la pili kwa wale subcontractors, msiwalipe fedha kama hawatekelezi sheria za kazi. Wasilipe, kwa sababu nyinyi ndio mna mkataba nao. Agreement yenu it should stipulate there must be a term. Wewe mwanasheria, lazima kuwe na term inayosema fulfillment of obligation ili uweze kupata fedha ni pamoja na kucomply na statutory obligation za nchi zinazohusiana na masuala ya kazi. There must be that phrase in your contract, and I would want to see that. We ought to protect the health of these people. We are duty bound. It is our legal obligation kuhakikisha haki, afya, usalama mahali pa kazi zinalindwa. Wafanyakazi hao ndio nguvu kazi ya taifa, ndio Tanzania, ndio wenye Tanzania. Lazima tuwalinde kwa wivu mkubwa. Kwa masuala ya afya yao halina mjadala. Ni obligation ya kisheria, ya kisera na kiutaratibu.
In every aspect, and whenever the international standard is higher, we follow the international standard. Whenever the Tanzanian standard is higher, we follow the Tanzanian standard. My belief is the following, that we have a complete welfare program to our employees. And I believe you have touched this already with your talk with the people. I cannot claim, but you have been already told.
Thank you very much. We wish you a very good noon.
I thank you, sir.
Now I think it's noon. We have to go to other place.
Okay.
Yes. Thank you so much. So.